Karibu tena kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Gilbert, nampenda Mungu sana. Unanitazama, Bwana ubariki awe pamoja na wewe, akulinde siku zote. Tunaendelea tena njia ya sita ya kuvunja laana za ukoo. Njia ya sita, njia ya sita ya kuvunja laana za ukoo. Ukishafanya hiyo maombi yote, njia ya sita, nenda kwa mchungaji wa kweli, mchungaji ambaye ni wa ukweli. Kuna wachungaji ambao ni waongo, ama mchungaji ambao umeangalia ukaona ana nguvu. Kuna wachungaji ambao ni wa kweli ndio, lakini hawana nguvu za kupigana na shetani. Ukienda kwa mchungaji kama huyo utahangaika na utateswa. Ila tafuta mchungaji wa ukweli aliye na nguvu na amejazwa Roho Mtakatifu. Ukishafanya hiyo maombi, hiyo maombi si maombi ya dakika moja, ni at least lisali moja kwenda mbele. Umejitakasa, umekemea, umevunja, umejitenganisha. Sasa nenda kwa mchungaji. Kwa nini watu wengi wanavunja laana alafu wanarudi kwa nyumba, mateso inaendelea? Kwa sababu gani? Hawakupigana vita. Wao walienda kwa mchungaji tuna sadaka, wakamwambia nibariki. Hapana, kabla uende kwa madhabahu ya mchungaji yeyote, nenda basi fanya mambo ambayo nimekuambia, alafu tafuta mchungaji na sadaka. Ulipofungwa, walipofanya maagano, wakaapa kwa uchawi, walitoa sadaka. Walitoa sadaka aina mbili, sadaka ya damu na sadaka ya mali na fedha. Sisi tulio na Mungu hatutoangi sadaka ya damu, tunayo damu ya Yesu inayotutetea. Ila sasa tunaendanga na fedha tunapeana kwa mchungaji, ama si chochote. Kama hauna fedha, chukua hata kikombe kwa nyumba, chochote, hata kama ni nguo. Usijali kama itatoshea huyo mchungaji, wewe chukua, nenda kwake na sadaka. Ukifika pale, mwambie baba ama mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikifanya maombi ya kuvunja laana za ukoo na sasa nimefikia hatua ya unisaidie. Na unapeana sadaka kwake, unapeana sadaka kwake. Unapopeana sadaka, kazi atakayofanya ni hii. Ya kwanza, atasimama kama Yesu ama kama Mungu akute, kwa sababu wachawi, kuna mganga kwa madhabahu ya giza anayesimama ili mapepo itese mtu mwingine, lazima kuwe na mchawi. Na sisi upande wa Mungu ndio Bwana ashuke chini atende mambo makubwa. Kuna mahali pengine panahitaji kuhani asimame. Nenda kwa mchungaji na sadaka yako, na unapoenda mwambie baba, nilikuwa navunja laana za ukoo. Ikiwa mchungaji anaelewa mambo haya, kuna mwingine atachukua tu hiyo pesa na atasema ubarikiwe na imeisha. Hapo haitakuwa imevunjwa. Lazima mchungaji afanye hizi vitu. Cha kwanza, huyo mchungaji atakuombea maombi ya kuambatanisha maisha yako na Yesu. Atasema hivi, kuanzia leo mimi fulani, wewe fulani fulani, nimekutoa mahali walipokuwa wamekuweka, nimekutoa kwa mambo ya ukoo, nimekutoa kwa hizo mifungo, nimekutoa kwa hizo nguvu, na sasa leo maisha yako naipeana kwa Yesu. Cha kwanza atakachofanya ni hicho, maisha yako naipeana kwa Yesu. Kwa nini anafanya hivyo? Walipo hapa walikuwa ni hapo wakisema madhabahu hii ya kishetani tutaitumikia sisi pamoja na vizazi vyetu. Lakini sasa wewe unapookoka na mchungaji anaongea hivyo, anasema kuanzia leo napeana maisha yangu kwa Yesu. Mchungaji atatabiri hiyo na Mungu ukiwa hapo hapo kama umefanya hii kitu nimekuambia hii, hapo hapo Roho Mtakatifu utajazwa hapo hapo, kwa sababu hiyo time utakuwa umekaa na Mungu na umeomba zaidi. Ikiwezekana funga kutoka asubuhi mpaka jioni. Tafuta mchungaji jo, mwambie leo navunja laana, ila nimefunga kwa maombi, nitakuja kuona jioni. Atakuombea maombi isipungue muda wa dakika 15. Lakini kama ni mchungaji mwenye nguvu, atanena maneno machache tu na utafanikiwa. So ya kwanza atafanya hiyo. Ya pili, atatabiri baraka kwako. Kwa nini atabiri baraka? Wachawi walikunenea utaanguka, utaishi, hautaolewa, utateswa, utahangaika. Yeye atatabiri baraka kwako akisema hivi, kuanzia leo uolewe, kuanzia leo usihangaike, kuanzia leo uwe na baraka, kuanzia leo hakuna magonjwa, kuanzia leo hakuna mikosi. Anatabiri baraka. Anaponena maneno kama hiyo, anakuondolea hizo vitu, anafuta. Hiyo ndio njia ngapi ya kuvunja laana? Atakuokoa maisha kwa Yesu na atatabiri baraka.
Njia inayofuata, atakuinulia madhabahu. Atakuinulia madhabahu. Madhabahu gani? Atasema kuanzia leo na Bwana afanye makao ndani yako. Bwana afanye makao ndani yako. Atakapomaliza hiyo, akimaliza hivyo hivyo, atakupea instruction. Instruction ambayo atakupea ni gani? Ndio hii. Job chapter 5. Karibu tunamalizia. Akajua kama dakika 5 mimi nitakuombea tu. Alafu wewe bidii yako kwa Mungu itakusaidia. Job chapter 8. Hiyo ndio instruction ambayo atakupea. Hiyo ndio instruction ambayo atakupea. Hiyo ndio instruction ambayo atakupea ufanye gani? Atakwambia hivi sasa. Akishafanya ametabiri, akishafanya hiyo mambo yote, sasa atakwambia hivi. 8:5. Ayubu 5, Ayubu 8 mstari wa kwanza. Mstari ni wa 5. Ayubu inakuanga kwa Biblia, sijui inakuanga tu kwa Biblia. Kama hujui mahali iko shauri yako, lakini inakuanga kwa Biblia na Ayubu ndo hii.
There is a cry in my heart that my words
Ayubu 8 tunamalizia Ayubu 8 mstari wa 5. Maandiko inasema hivi, lakini ukimtafuta Bwana, lakini ukimtafuta, mchungaji atakwambia sasa uanze bidii yako kwa Mungu, wewe mwenyewe utafute Mungu. Lakini ukimtafuta Bwana, utamtafuta Mungu kwa njia gani? Maombi. Kwa sadaka, penda kutoa sadaka, penda. Unajua wachungaji pia wameharibu, watu wengi wamefika mahali kwa sababu ya wachungaji wengine ambao ni wezi, hawakufundishi, wanakuambia tuma, wanakuambia toa, hawakwambii ni ya nini. Ila ukipata mchungaji wa ukweli, penda kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Wachawi wana ibada 5 kwa siku, na kila ibada ina sadaka, na mojawapo ya ibada yao ni kuua Wakristo. Unapotoa sadaka inafanyanga madhabahu yako inakuwa na nguvu. Mahali ambapo maombi yako yasingefanya kazi, sadaka inasimama. Yesu akawaambia, mumeponywa, nendeni kwa kuhani mkatoe sadaka ya uonyesho. Kwa hiyo alikuwa anasema hivyo ili hiyo sadaka iwe ni udhirisho ya kwamba hawa watu sasa wameinua madhabahu ya kusimama na wameponywa. So sadaka ya uonyesho. Sasa baada ya mtu wako kuombea atakwambia ufanye hivi, lakini ukimtafuta Bwana Mungu wako nawe ukimsii, mtafute na kumsii, umtafute na unamtafuta, ukiona anachelewa msii, mpembeleze Mungu, niko hapa nisaidie. Alafu ikiwa wewe ni msafi na mnyofu, hata sasa atainuka mwenyewe kwa niaba yako. Ikiwa wewe ni msafi, wewe ni msafi na wewe umeacha dhambi, umeacha dhambi na kukurudisha katika mahali pako pa haki. Unaweza vunja laana leo na kesho matatizo ambayo inaendelea, lakini siri iko wapi? Bidii yako kwa Mungu. Utakapomtafuta atakurudisha mahali pako pa haki. Wapi? Genesis 1 inasema hivi, na tukamfanye mwanadamu kwa mfano wetu, wakatawale dunia, wakaimiliki, wakaitishe chini, wakazaane, wakaani hizo zote baraka zako Mungu atakurudishia, na above all utafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana maandiko inasema mahali pako pa haki. Mstari wa 7, watu wengi wanapenda kusema hii mstari sana, wengi sana. Eti ijapo mwanzo wangu ni mdogo, mwisho wangu utakuwa mkubwa. Ni ukweli, lakini kanuni ni gani? Kutafuta Mungu kwa bidii na uache nini? Dhambi. Sasa maandiko inasema, ijapo mwanzo wako ni mdogo, ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa na mafanikio. Unapoanza kuvunja, unapovunja laana za ukoo, Mungu anaanza kuachilia za baraka pole pole. Utaona kwa umeanza kufanikiwa pole pole. Kama ni kazi unapata, kama ni amani kwa nyumba unapata, mahali ulikuwa unakaa unapata unakubalika, magonjwa hakuna, mikosi. Yaani hizo vitu zote utaanza kuona zimeanza kurudi pole pole, pole pole. Na hakuna, alafu baadaye utapata una amani ya moyo, hautishi na chochote, hauhangaiki, na Mungu anaanza kubariki pia kifedha pole pole. Hiyo ndio njia ya kuvunja laana za ukoo. Wewe unanisikiliza, mimi nitakuombea hapa kwa dakika kama 5, ama kwa sababu kuna maombi ya dakika 1, kuna maombi ya dakika 2, kuna maombi ya dakika 3, kuna maombi ya dakika 4. Ila kwa nini nakuombea kwa sababu ya dakika, kwa muda wa dakika 5? Kuna sababu.
Wale ambao wako nyuma ya kamera, ikiwa Mungu atakuguza tunapoomba, omba pamoja nasi, ukipigana vita zako mwenyewe. Huenda kuna mambo tumeongea kwa hii kipindi tangu tuanze siku ya kwanza. Kuna mambo mengi nilisema tukiwa tumekaa hapa, na huenda umeona moja au mbili kwa nyumba yako ama kwa mahali popote. Tunapoomba tunaomba pamoja. Tuomba maombi ya kwanza kushukuru Mungu kwa maana tulianza hiki kufunza hii topic kwa muda mrefu. Leo imekuwa sijui part 7, lakini tunashukuru Mungu tumefanikisha. Baba, asante, maana unaweza, maana unastahili. Tumefika mwisho huu kwa utukufu wako, na tunasema Baba, wewe ni Mungu. Asante kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Sasa maombi tutaendelea vile nimekufundisha, tutaenda mbele za Mungu vile nimekufundisha, na mimi nitakuelekeza kwa njia hiyo mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Maombi ya kwanza ni toba. Naambia Mungu Baba, wewe ni Mungu. Tunaomba Baba, wewe ni Mungu unatosha, na sisi ni wanadamu. Sisi wote tumepungukiwa na utukufu wako. Baba zetu walitenda dhambi, wakaenda wakatoa kafara, wakaingia kwa maagano, ila sisi tunateseka, tunahangaika, tunang'ang'ana. Shetani anatutesa kwa sababu laana za ukoo zimefanya wachawi wanatupata. Masaa haya Baba, tunatubu, tunatubu, tunasema Yesu turehemu kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu. Takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa miili zetu, takasa akili zetu kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Baba, tunajitenga na kila madhabahu, madhabahu yote ya kichawi, mahali popote walitunasa, tunajitenga, tunajitenga, tunakataa mizimu, tunakataa mizimu ya ukoo, tunakataa maagano, tunakataa maneno yao, tunakataa mipango yao, yale ambayo waliapa wakasema kwamba ati tutaabudu hii, tutainamia haya madhabahu. Mimi najitenga pamoja na nyumba yangu, tunajitenga kwa jina la Yesu, tunajitenga kwa jina la Yesu, tunatenga maisha yetu, watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tunasema e Baba, tunajipeana kwako siku ya leo kwa jina la Yesu. Tunajitenga kutokana kila nguvu zote, kutokana kila maagano na kila uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, maana unaweza. Masaa haya tunapiga, tukivunja, tukiharibu kila nguvu zote na kila maagano na kila mipango yote tunavunja. Hey, maroho yaliyotuwekea mizimu, minara ya majini ili tutese, alafu inafanya wachawi wanatusakama. Hey, Baba, tumetambua ya kwamba tukiwa na wewe hatuwezi shindwa. Sasa tunapiga maroho zote, minara ya majini, nguvu za kichawi, mizimu yote, tunapiga maagano ya ukoo, tunapiga maagano ya mababu, tunapiga kama kuna kafara walizozitoa, tunasimamisha damu ya Yesu, tunasimamisha damu ya Yesu kama kafara itakayotutetea. Na kuanzia leo laana za ukoo hazitatutesa. Hii hatutaishi maisha ya mateso tena kwa jina la Yesu, kwa kuwa Baba tumevunja mizimu, tumekemea maagano, tumekemea roho zote. Kama kuna maroho alituwekea inayotufuatilia hatua zetu, tunavunja, tukiondoa nguvu zote, tukibomoa, tukiharibu, tukivunjavunja kwa jina la Yesu. Tunabomoa nguvu zao, tunaharibu uweza wao, tunavunja mamlaka yao kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Baba, tunaomba utujaze nguvu, nguvu ya kushindana na shetani. Tunaomba Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Naombea hata naye nitazama wale ambao kwenye nyuma ya kamera kwamba Baba, tupe nguvu, tupe nguvu mpya kuanzia leo. Miili zetu ni hekalu lako kwa jina la Yesu. Tupe nguvu mpya. Roho Mtakatifu kaa ndani yetu, Roho Mtakatifu kaa ndani yetu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wachawi hawataweza kupigana nasi, kuanzia leo waganga hawatatushinda, kwa kuwa Bwana umeachilia Roho wako ndani yetu, umeachilia nguvu mpya, umeachilia uwezo, umeachilia mamlaka. Hedaya la pahanda bahadea sana makapaya la paya na manda bahatosa enamande pehedea. Tunaomba nguvu mpya ya kushindana na adui, ya kushindana na waganga, wachawi, wakuu wa giza. Tunaomba nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Baba, natabiri baraka kwa kila mmoja ambaye Baba atatazama ujumbe huu, Saa hii na hata siku yoyote, iwe kesho, next year, wakati wowote ujumbe huu utakuwa mpya. Natangaza baraka. Wewe ambao ulikuwa maskini, kuanzia leo na kuombea baraka, utakuwa tajiri. Wewe ambao ulikuwa umeachishwa kazi na kurudisha. Wewe ambao ulikuwa haulali usiku, leo hii utalala kwa amani. Jina la Yesu Kristo. Ambao ulikuwa unateswa na wachawi, kuanzia leo hautateswa tena. Wewe ambao ndoa yako ilikuwa na shida, kuanzia leo itasimama. Wewe ambao ulikuwa na mitego ya mapepo na nguvu za giza zinakuandama, kuanzia leo nimefuta. Na sasa nimekutangazia baraka, nimekuita mwana wa Mungu, na shetani hataweza kukuangusha na hataweza kukushinda. Siku zote Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana, awe pamoja nanyi. Kama umefuatia kipindi hiki na umekiona mahali popote, ukiwa na mchungaji mahali popote karibu na wewe, nenda kwake. Baada ya kufuata mambo nimekueleza, nenda kwake na utoe dhabihu, alafu atakunenea baraka zaidi. Namba zetu za simu ziko kwa hiyo screen, unaweza piga wakati wowote, unene nasi, bora usipige masaa ya usiku unless there is emergency, lakini wasaa wote wewe piga. Kanisa letu liko pale Westgate, inaitwa Jesus Liberation City. Tunakwanga pale siku ya Jumapili na siku ya Jumanne. Tunakaribisha naye Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mungu si akubariki na akulinde na kuhifadhi na kutetee. Shalom, shalom. God bless you. Tukutane tena siku nyingine, tutakuwa tunanena kuhusu mada ingine, naye Bwana atakubariki. Nawapenda sana, ndio maana najaribu kuambia siri za Bwana ili mwanadamu awe salama duniani. God bless you. Shalom, shalom. In Jesus name.